Taarifa ambayo ilikuwa imeshtua wengi ni kuhusiana na kupotea kwa mwanachama nguli wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio mwingine ni Mdude almaarufu kama Mdude Chadema, ambaye amekuwa na wafuasi mbalimbali katika mtandao wa Instagram na pia amekuwa akizungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa. Kubwa zaidi ni kupotea kwake kwa siku takriban 4 zilizopita na hatimaye ameonekana. Na taarifa za awali zinasema Mdude Nyagali amepatikana akiwa katika hali mbaya, ambapo Mdude Nyagali maarufu kama Mdude Chadema alichukuliwa na watu wasiojulikana akiwa ofisini kwake Viwawa Mbozi mkoani Songwe siku 4 zilizopita. Mdude amepatikana katika kijiji cha Makwenje kata ya Inyala mkoani Mbeya. Inadaiwa amepatikana usiku huu akiwa katika hali mbaya, ingawa anajitambua na anazungumza kwa sauti. Amekutwa akiwa na kadi ya chama chake cha Chadema pamoja na kitambulisho cha mpiga kura. Hata hivyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha taarifa kupatikana kwa Mdude Nyagali na amesema amepatikana usiku huu akiwa katika hali ya kutokujitambua, ila anapumua na ameokotwa Inyala huko Mbeya vijijini. Na uongozi huu, taarifa hii imetolewa na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema, na kusema kwamba viongozi wa chama kanda ya Nyasa pamoja na diwani wa eneo hilo husika alikookotwa ameshamchukua na tayari kumwaisha kupata matibabu ya awali. Yuko hai, anaweza kuzungumza kwa shida, lakini anaugulia maumivu makali. Tutaendelea kumpigania katika sala na maombi yetu. Haki itashinda dhidi ya uovu. Hii ni taarifa kuhusiana na kupatikana kwa Mdude Nyagali ambaye alipotea kwa takriban siku 4 zilizopita.